Ni mwaka wa kutoka. Wangapi waliobarikiwa na somo ya jana? Wanyoshe mikono yao juu. Waliona kama walikuja kupitisha wakati, wanyoshe mikono yao juu jana.
Mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Katika kutoka, hatutoki paka kwa ajili ya mafanikio ya mwilini kwanza, hapana.
Haleluya. Aliyetenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Tunachokitafuta kwanza ni mafanikio ya rohoni.
Haleluya.
Ambie jirani yako mafanikio ya rohoni.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Mwambie tena jirani yako mafanikio ya rohoni.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Yani tunaposema neno kutoka, kutoka mahali kwenda mahali pengine, kwanza ni kwa ajili ya kutafuta mafanikio ya rohoni.
Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi.
Kwanza roho.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Kwanza roho, roho ya mtu.
Haleluya.
Roho yako itoke kwanza.
Anasema inatokea.
Roho yako iondolewe kwanza sehemu fulani, ielekee mazingira mengine.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Hapo sasa ndipo unaweza ukafanikiwa.
Alizaliwa kimuujiza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Leo nikiuliza hapa,
Haleluya.
nani anaamini uchawi upo?
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Wote tutanyosha mikono yetu. Nani anaamini kuna nguvu ya kichawi?
Haleluya.
Wote tutanyosha nguvu mikono yetu juu.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Lakini nikiuliza nani ambaye ameshawahi kuona namna wachawi wanavyoroga?
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Wewe utaanza kusema nilikuta mayai njia panda.
Haleluya.
Huko sio kuroga.
Quel est cet homme de Jésus?
Umekuja kukuta kitu kilichokuwa tayari kimeshafanyaje?
Il est le Tout-Puissant.
Kimeshafanyika. Kwa sababu ukienda nyumbani na ukakuta mayai kwenye mlango wako, kwenye kona, ule ni sawa, ni uchawi.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Haleluya.
Yale ni matukio ya uchawi, ila wachawi wenyewe wameshafanya kitu, wameacha matukio.
Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus?
Maana yake uchawi sio mayai.
Alléluia.
Uchawi ni lile tendo waliolifanya usiku wakati ulipokuwa umelala.
Quel est cet homme de Jésus? Allez, allez, alléluia.
Kwa hiyo sababu uchawi ni roho.
Quel est
Na tunaposema pia Roho Mtakatifu, tunasema Mungu, tunasema Bwana Yesu pia ni roho.
Alléluia. Il est le Dieu fort.
Kwa ninaposema hali ya kutoka,
Allez, alléluia. Tu es le Dieu puissant.
ninaona kwanza roho ya mtu ndiyo inaweza ikatoka mahali na kuelekea mahali pengine.
Alléluia. Nani moko okokani nayo?
Jina la Yesu libarikiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Ale, haleluya, ale.
Kwa hiyo ninaposema kutoka, jambo la kwanza, usione kwanza vitu vya mwilini kwanza.
Mosusu te kaka yo papa. Nyakati zote nilipokufuata Yesu, nimetukanwa vibaya kwa sababu yako Yesu.
Ona kwanza kiwango cha roho yako. Kwa sababu hauwezi ukawa na mashaka katika kichwa chako na ukategemea kutoka, ni ngumu.
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana.
Hauwezi ukawa na mashaka ya kwamba katika familia yangu sisi tumelogwa, hatupigagi hatua, na unasubiria kufanikiwa, haiwezekani.
Wewe ni kila kitu kwangu. Hata kama watanitupa, sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana.
Unahitaji utoke kwanza kwenye vifungo vile ulivyoamini wewe ya kwamba hii familia iweze ikafanikiwa, ndipo utafanikiwa. Kutoka kwanza ni jambo la akili ya mtu kubadilika, kuona kitu kingine tofauti.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Kuna mtu mmoja amenyelewa sasa vizuri, kwa sababu tunaweza tukawa hapa tunasema sasa hili neno kutoka, tunatoka wapi na tunaenda wapi?
Huyu Bwana
Tunatoka katika mawazo potofu, katika mawazo ya kawaida, katika mawazo ya dunia, na tunaingia katika mawazo chanya, mawazo ya kimungu.
Kama zanga masababu ya kwamba vikombe vyameja kutubu sangambela nzambi sangamutu te.
Mtu mmoja anasema amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Hale, hale, haleluya,
Bwana Yesu asifiwe sana.
haleluya.
Bwana asifiwe.
Nikiwa kwenye gari sinaona hale, hale, hale,
Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anahitaji mfumo wa kuwaza, mfumo wa mawazo, fikra zetu.
kwa sababu Yesu
Huu mfumo kwanza ubadilike.
sitaogopa korona kwa sababu Yesu wangu ananilinda. Hale, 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 haleluya, hale.
Siku moja katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inaeleza mambo ya Mtume Paulo. Anasema alipofika katika lile nchi na alipomtazama na akamwona yule kiwete, alipomtazama akaona imani ndani yake ya kuponywa.
Unaposafiri, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, Mungu Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo Bwana wa majeshi wako wala usihofu.
Maana yake yule kiwete walipokuwa wanahubiri Injili, yeye aliamini huu muujiza sio wa Paulo, hapana.
Kuna magonjwa makubwa iko juu ya korona, kuna magonjwa makubwa. Ndio maana tunasema ya kwamba nani kama Yesu nani kama Yesu hayuko,
Huu muujiza umetoka katika yule aliyekuwa anasikia Injili. Aliposikia Injili Fanikiwa kubadilishwa kuondoka sehemu na kuelekea sehemu nyingine.
Unaweza ukaomba pamoja nami, Bwana Yesu, nakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, na
Tunaweza tukawa leo natoka, kesho natoka, natoka ndani ya mwaka huu.
changamoto katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto.
Fikra zako zinakwambia nini? Fikiria tangu tuanze mwaka huu, ni kitu gani ambacho umekiwaza na una uhakika Mungu anakifanya tofauti na mwaka jana?
Zako halitakuwa tatizo, halitakuwa lile tatizo lilikuwa kama lilikuwa na nguvu nilitamani kuwa mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 lile tatizo limekuwa, maana yake kuna muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha nami na
Kutoka ni hali ya fikra. Mawazo yako yanahitaji kwanza kubadilika.
Yesu.
Mfumo ule unahitaji kuondolewa. Ule mfumo wa kutawaliwa, wa kumilikiwa, ule mfumo wa hofu unahitaji kwanza uondoke na uamini katika mfumo mwingine, kuamini ya kwamba Kristo ana uwezo wa kufanya kila kitu. Ndio maana unaona jana niliwafundisha, Mungu ameanza na mtu mmoja akaleta mataifa, akaanza na huyu akaleta mataifa, akaanza na huyu akaleta.
Mtu Yesu ni nani?
Kwa nini nimekuambia hivi vitu vyote?
Haleluya.
Ili kwamba fikra zako, mawazo yako yabadilike.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Uamini pia ya kwamba kazi ya Mungu si kuona watu wengi tu ili kuwatendea.
Haleluya. Alitenda miujiza.
Mungu anapokuangalia na kuona wewe kwanza peke yako, na anaangalia mawazo yako, na ndipo anapotenda.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Yeye ni Bwana wa mabwana.
Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo wakati tuko wote kama hivi tulivyo, kila mmoja akiwa amebadilisha mfumo wake wa kuwaza, manake miujiza ya Mungu itakuwa kwa chini mahali hapa.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ndio kinachoitwa kutoka.
Haleluya.
Kwa sababu hatuna Misri hapa, niliwaeleza
Anasema inatokea.
Misri iko wapi leo.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Tulisema katika ulimwengu wa roho Misri nini?
Haleluya.
Ni mji mkuu ambao ule mji unaunganishwa na Sodoma.
Alizaliwa kiujiza.
Kwa hiyo maana yake Misri ni ulimwengu ambao tunayoishi leo.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Huyo ndio Misri.
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Ulimwengu wote tunayoishi leo, huo ndio Misri. Lakini roho ya Misri ipo leo inafanya kazi katika mfumo.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Kuna mtu anasema amen. Kwa sababu huwezi ukasema leo natoka Misri, leo natoka Misri.
Haleluya.
Sawa, huko Misri ya wapi?
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Leo natoka, naondoka Misri. Sawa, Misri yako ulipo ni ipi?
Il est le Tout-Puissant. Alléluia.
Misri leo ni mfumo uliopo katika ulimwengu tunayoishi.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Tumeisoma siku ya jana.
Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu barikiwe.
Quel est cet homme de Jésus?
Sasa angalia, ninaingia na wewe katika mfumo wa kuwaza, katika mfumo wa kubadilisha.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Hatuna lazima paka waanguke mapepo.
Allez, allez, alléluia.
Hapa nahitaji mtu afunguke kwanza mapepo yaliyokaa kwenye ufahamu na akili uachie,
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le Dieu fort.
umwone Mungu mkubwa.
Allez, allez, alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant. Alléluia. Nani moko kokokani nayo?
Kwa nini nilete mfano huu kidogo?
Alle, haleluya, hale.
Kwa nini watu waliokuwa wanaenda kwa waganga, hata wanayoangalia kwa picha, kwa sisi wengine tunaangalia kwa picha kwa sababu hatujawahi kufika huko kwa waganga.
Mosusu te kaka yo papa, haleluya. Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu.
Shetani hajawahi kuniona hata kwa ndoto na hata niona kwa jina la Yesu.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Utakuta ya kwamba kuna mfumo fulani kama wa vitisho.
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana.
Sawa? Kitu ambacho ni vitisho.
Wewe ni kila kitu kwangu.
Utakuta kwamba kuna kitu fulani ni mfumo.
Haleluya, haleluya.
Kila mganga ni lazima awe mfumo ule.
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana.
Amejipaka hivi, amejifunga hiki, inaweza nyeusi, nyekundu au nyeupe, sijui nini. Yaani iko hivyo. Hata kama unaenda Ulaya utawakuta ni vile vile, kwa sababu ni mfumo.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Hivyo kuna mtu mmoja amenielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Ni mfumo.
Huyu Bwana Yesu ni nani?
Kwa hiyo kila ufalme una mfumo wake.
Haleluya.
Kuna namna ambavyo watu wanavyoishi. Hata Kristo Yesu alipokuja, wokovu ni mfumo.
Chamaka na zanga moya na shada ya kwamba kubaki.
Wote wanaoamua kuambatana ule mfumo, kuna mabadiliko ya kitu.
Jikumekani kila munya nazaka mutu.
Maana kutoka kwenye mfumo fulani kuingia kwenye mfumo mwingine.
Hale, hale, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Haleluya. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba nchi ya Misri ni nchi ambayo imetoka kwa mtoto ambaye anaitwa Amu, mtoto ambaye ni wa Nuhu.
Nikiwa kwenye gari sina woga, hale hale hale, kwa sababu Yesu ananilinda.
Tumeeleza vizuri ni mpaka tulivyoona miaka na miaka na miaka, lakini nikaleta tafsiri yake nikasema katika ulimwengu wa mwili Misri ipo mpaka leo, ni watu, ni nchi inayoishi mpaka leo katika Afrika.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu ananilinda. Hale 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 haleluya, haleluya. Utakaposikiza nyimbo hii, uwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Wapo wanaishi watu wa Misri, wapo na wanaishi, na wengine sasa wameshaokoka ni Wakristo, wengine wanahubiri na Injili.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi yuko upande wako, usiogope wala usihofu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona kwamba Misri tumeikuta katika Agano Jipya.
Kuna Mungu mkuu kuliko jini na korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu nani kama Yesu hayupo.
Biblia inasema ule mji mkubwa ule, sasa ule mji ndio Misri rohoni. Kumbe Misri wa duniani hana shida tena.
Huyu mtu ni ajabu sana.
Shida imekuwa katika Misri wa rohoni. Kwa hiyo mfumo uliokuwa unatumika katika Misri ya mwilini ndio unayotumika katika Misri ya rohoni.
Na wewe mama pamoja nami unasema, Bwana Yesu, ninakutegemea, katika maisha yangu, katika maisha ya mwanangu, Mungu atazidi Changamoto katika maisha yako haitakuwa
Kuna mtu mmoja amenielewa sasa? Kwa hiyo katika ulimwengu wa mwili Israeli ndo walikuwa katika nchi ya Misri na wakatolewa. Tumeona hadithi hiyo vizuri.
tatizo sema lile tatizo halitakuwa, lile tatizo lililokuja halitakuwa.
Sasa Biblia inasema sasa hivi ule mji sasa ndio Misri ya rohoni.
Kama lilikuwa na mtambukia mahali popote, mapema sana, kwa sababu na miaka mitano 7 lile tatizo halijakuwa, maana haitakuwa.
Kwa hiyo Misri rohoni, sio mwilini tena. Kwa hiyo kama ni rohoni, tunahitaji kujua katika ulimwengu wa roho vitu vinavyopitikana Misri.
Ndio muda Yesu anakuja kutenda katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo.
Unataka kujua namna gani? Jambo la kwanza tunahitaji kuona ya kwamba katika Misri kulikuwa na mfalme anaitwa Farao. Katika ulimwengu wa mwili lazima tumkute Farao katika ulimwengu wa roho. Mtu mmoja anasema amen. Hiyo ni katika kitabu ambacho tulichokisoma cha Ezekieli 29 mstari wa 3, unasema ewe Farao joka kubwa aoteaye katika mito yako. Kwa hiyo nikasema kwamba katika ulimwengu wa mwili huyu mfalme wa Misri mnakula, anaenda kuoga, anapiga pasi, anavaa, anadamshi.
Mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Lakini inapofika usiku anageuka, anakuwa paka.
Haleluya.
Hivi kuna mtu mmoja amenipa masikio yake vizuri.
Alitenda miujiza.
Nimekupa ili uelewe. Katika ulimwengu wa mwili ule mtu mnakula naye, mnaishi naye, mnaongea, mnapanga paka na mipango.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Hiyo ni katika ulimwengu wa mwili.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Lakini inapofika wakati wake wa usiku unapofika, ndipo anachukua hali nyingine tofauti.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Anaweza akawa paka, chui, mbwa, akakufuata kwa ndoto, ikatokea kama hivyo.
Yeye ni nyota ya asubuhi.
Mtu mmoja anasema amen. Maana yake katika ulimwengu wa mwili ni mtu, ili unapoingia rohoni sio mtu tena, anakuwa na umiliki mwingine, utambulisho mwingine.
Huyu mtu Yesu ni nani? Anasema inatokea.
Ndivyo ilivyokuwa Farao katika ulimwengu wa mwili. Kwa watu ambao walikuwa wana macho ya rohoni, wakimwona Farao wanamwona mtu, lakini walikuwa na macho ya rohoni, wakimwangalia wanaona joka.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Jina la Yesu libarikiwe sana.
Alizaliwa kimuujiza.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba ule mji mkubwa ambao uliomsulubisha Kristo, huo ndio Misri na Sodoma.
Hale, hale. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Kama nilivyosema siku ya jana, nikasema ya kwamba sifa ya Misri na Sodoma nikaleta ya kwamba ni nchi moja katika kila kitu, malisho, maziwa ya maji, kila kitu nilieleza sawasawa na Biblia.
Hale, haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Haleluya.
Mwanzo 13 mstari wa 10, Biblia inaeleza vizuri malisho ya Misri na malisho ya Sodoma yalikuwa ni malisho yanayofanana, yalikuwa ni mazuri hivyo hivyo.
Quel est cet homme de Jésus? Haleluya. Il est le Tout-Puissant. Hale, hale, haleluya.
Kwa hiyo Mungu anatuambia katika ulimwengu wa roho ya kwamba Misri na Sodoma ni mji, nchi moja.
Quel est cet homme de Jésus?
Nikasema kwa hiyo kila nchi ilikuwa na tabia yayo.
Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée.
Kwa hiyo ingawa ni yote, kwa hiyo Sodoma walikuwa na tabia yao na watu wa Misri walikuwa na tabia yao, lakini katika nchi moja, katika ulimwengu wa roho.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Allez, allez, alléluia.
Lakini katika ulimwengu wa mwili, hiyo nchi ni nchi mbili tofauti.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Kuna mtu mmoja amenielewa vizuri. Katika ulimwengu wa mwili, hiyo nchi mbili ni nchi mbili tofauti, lakini katika ulimwengu wa roho ni nchi moja.
Il est le Dieu fort. Allez, allez, alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Tumesoma na nyinyi katika kitabu hicho cha Ufunuo 11 mstari wa 8.
Nani moko akokani na yo?
Kwa maana yake katika ulimwengu wa mwili Sodoma na Misri ni nchi mbili tofauti, ila katika ulimwengu wa roho ni nchi moja.
Haleluya. Mosusu te kaka yo Papa. Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu.
Kwa hiyo kama Nchi moja ilikuwa inamilikiwa na kutawaliwa na nani?
Nimetukanwa njia kwa sababu yako Yesu, marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana.
Tumeona ya kwamba ilikuwa inamilikiwa na kutawaliwa na yule anayeitwa joka kubwa, Farao.
Wewe ni kila kitu kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo tuongeze tena jambo hili.
Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Ufalme au mfalme Farao, Mungu ndo aliyomweka katika hiyo nchi.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Aliyomweka Farao katika nchi ya Misri ni nani?
Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani?
Sasa Farao ni joka kubwa.
Haleluya.
Inawezekanaje tena Mungu amweke? Ndiyo, tutasoma na utaelewa. Jina la Yesu barikiwe sana. Haleluya.
Chamakanda Zambia moi mlenga shada ya kwamba kubantu eyo jikumbi jani ja kujibu kila munya Nzambi senga muzu
Haleluya. Aliyomweka Farao kuwa kiongozi ni Mungu. Mungu ndo aliyomweka kuwa kiongozi juu ya hiyo nchi.
Ale ale haleluya haleluya.
Kwa nini Mungu alimweka awe kiongozi? Kabla sijakupa mstari wa Biblia, Mungu alimweka awe kiongozi ili kwamba apate nguvu na Mungu aje kuharibu nguvu yake ili jina lake Kristo au jina la Mungu litukuzwe kupitia yeye.
Nikiwa kwenye gari sina oga, ale ale haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda. Haleluya.
Tusome katika kitabu cha Warumi 9 mstari wa 17.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu wangu ananilinda.
Warumi 9 mstari wa 17.
Ale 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 haleluya haleluya.
Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao
Utakaposafiri, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
ya kwamba nilikusimamisha. Nani amemsimamisha?
Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu.
Haleluya. Nani kamweka Farao kuwa mfalme?
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu.
Kwa hiyo
Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo?
Mungu ni wa ajabu sana.
Nani kama Yesu hayupo?
Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi
Nani kama Yesu? Hale, hale, haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana.
ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu litangazwe katika nchi yote.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kutegemea.
Nani aliyomweka Farao kuwa kiongozi?
Katika maisha yako haieje, haitakuwa hiyo changamoto.
Ni Mungu. Mungu ndiye aliyomfanya kuwa kiongozi.
Lile tatizo lililokuja katika maisha yako halitakuwa.
Anasema nilikusimamisha.
Tatizo halitakuwa. Lile tatizo lililokuja utakuwa na nguvu, tamani kuwa mapema sana, lakini kwa sababu ya miaka 5 7 lile tatizo halitakuwa, maana yake halitakuwa.
Maana yake mimi ndo nimeruhusu uwe na nguvu ulionayo. Ndio maana hata jana nilikwambia vita vyetu vikubwa sisi, wewe na mimi, sio vita na wachawi na waganga.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee katika jina la Kristo Yesu.
Nikakwambia ndio maana Biblia inasema vizuri katika Waefeso 6 ya kwamba vaeni silaha zote za Mungu kusudi mpate kuzishinda ile zote za shetani. Ila kupigana kwetu sio juu ya damu na nyama, ila ni juu ya falme. Nikakwambia vita vyetu kwanza ni juu ya kiongozi. Hawa wengine wanakuja taratibu taratibu, ila vita vyetu kwanza ni juu ya kiongozi. Kwa hiyo Biblia inasema nilikusimamisha Farao, mimi ndo nimeruhusu Farao uwe mkubwa katika nchi uliyopo.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Mimi ndo nimefanya kabisa. Ndio maana nikakwambia jana mwanangu ya kwamba hapana kuumia kwa sababu umezaliwa katika familia kulipo wachawi wengi.
Alitenda miujiza, haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo.
Yeye ni Bwana wa mabwana, haleluya.
Usije ukaumia kwa sababu gani?
Huyu mtu Yesu ni
Umezaliwa katika tumbo, umetoka katika tumbo ambali mama ni mchawi. Yawezekana umetoka kwenye viuno ambavyo baba ni mchawi. Yawezekana kabisa umekaa maisha ya familia wachawi, waganga, washirikina, sijui nini. Wewe hapana kuumia, uwe na uhakika Mungu ndiye aliyosababisha katika ukoo wako kuwe uchawi, ili wewe uzaliwe ukute ule uchawi na ushinde ule uchawi. Watu hawajasema amina katika jina la Yesu. Kumbe hivi vyote tunavyoishi hapa Mungu ameshavipanga. Kwa hiyo Mungu alimwandaa Farao, akampa nguvu, akampa hekima, akampa uwezo wa kumiliki, kutawala, kufanya kila kitu. Mungu alijua kama Farao atapata jina kubwa sana zaidi, nitakapokuja kumpindua jina langu litakuwa kubwa zaidi. Ndio maana jana nikakwambia hauwezi ukawa mkubwa kama hujaangusha mkubwa. Jina lako haliwezi likawa kuu kama hujapambana.
Wakuu. Sasa wewe, wale wengine hawa wachawi wadogo wadogo hawa kuvaa makaniki kaniki hawa wanachukua maelekezo kwa viongozi wao. Sasa wewe kila siku unapambana nao, ndio maana ukiwashinda una level hiyo hiyo. Unataka kuinuka, unahitaji kumwambia Bwana akupe uweza wa kushinda mkuu ili uwe mkuu, kwa sababu anayoshinda mkuu anachukua na hiyo fasi.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndio maana Mungu anasema, angalia katika mstari wa 17 anayoandika kitabu hicho hapa ni Mtume Paulo, anaeleza ya kwamba Farao Mungu alimsimamisha kwa kusudi, alimweka kwa kusudi. Mhubiri anasema Mungu anafanya kila kitu kwa kusudi lake. Amewafanya watu wema na wabaya kwa kusudi lake. Maanake kuna vitu ambavyo Mungu amevitengeneza tayari. Kwa hiyo hauna haja ya kwanza kuweka lawama juu ya watu. Ingekuwa sio mamangu mchawi, kama mudaoni, toa hiyo alama. Mungu aliruhusu mamako awe mchawi. Mungu aliruhusu babako awe mchawi. Mungu ndo karuhusu bibi yako awe mchawi. Mungu ndo ameruhusu vyote ulivyovikuta ulipozaliwa. Aliruhusu hivi kwa sababu anajua wewe, na wewe pia amekuruhusu uwe chipukizi katikati ya nguvu ya giza, ili jina lako litukuke, ili jina lako lijulikane. Kwa sababu ili jina lako lijulikane katika ulimwengu wa roho, inahitaji ya kwamba wakuu wanaoongoza ukoo wenu watakapokujaribu kwa mishale yote na haijakufikia, jina lako litajulikana hata kijijini mahali ambapo watu hawakujui. Unaweza ukafika ukasema huyu ndo mtoto wa yule, wasema ukasema mbona huyu simfahamu? Usema mbona alifika juzi juzi tu, sijawahi kumuona. Lakini jina lako linaweza likatangulia kufika mahali kabla wewe haujafika. Unajua kwa nini? Kwa sababu umeshamshinda mkuu wao. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Upendo wa Mungu huu hapa. Ndio maana juzi niliwaambia ujinga wa Mungu, ubumbavu wa Mungu una hekima kuliko wanadamu. Fikiria kwamba Mungu anamuinua Farao, anampa na nguvu ya kuwachapa watoto wa Israeli, awatese na baadaye aje kumpindua. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Yaani Mungu kabisa. Hebu weka kama ni wewe umemfanyia mtoto wako hivi, wewe utasemaje? Kwanza mtoto hata kama ni mimi nitasema vitu vya babangu mimi, babangu si ndo amekuweka pale, uko pale kwa ajili ya babangu. Sasa angalia unavyonifanyia, sijui nini na nini. Sasa angalia ubumbavu wa Mungu kadri ulivyo. Amempa mtu nguvu na anajifanya kuwa dhaifu. Hivyo umenyelewa? Umenyelewa vizuri? Huu unaitwa ujinga wa Mungu. Lakini Biblia inasema ujinga wa Mungu una nguvu kuliko akili ya wanadamu. Yeye ndo kamsimamisha Farao. Manake Mungu ndo anaruhusu Farao awatese wana wa Israeli. Oh. Kwenye kutoka kwa Misri unahitaji kuamini ya kwamba matatizo yako Bwana ndo kayaruhusu. Utakapoamini Mungu ndo karuhusu utoke mahali ulipo kwenye zile shida, ndipo Mungu atakutoa. Nani aliyemwandikia Mungu barua kwa ajili ya kuzaliwa katika familia alipozaliwa? Kama yupo nyosha mkono wake juu. Mungu ndo kakusukuma huko. Mungu ndo karuhusu uzaliwe pale. Mungu ndo amekuweka pale. Kama utalani hiyo familia, umemlani aliyokutuma. Unahitaji kukubaliana kusema Baba, asante kwa kunichawi, kwa sababu umeniandalia kushinda. Ili kutoka unahitaji kuamini kwanza ya kwamba pale ulipo Mungu ndo amekuweka. Na pia amini ya kwamba na wachawi wa ukoo uliowakuta Mungu ndo kawaweka. Nimeongea vitu vigumu sana. Pastor Esther, nimeeleweka vizuri?
Aliyomweka Farao kuwa mfalme ni Mungu, sio Lucifer. Ni Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila uongozi unatoka kwa Mungu, hili tunajua. Ila mtu anapoamua kwenda nje ya Mungu, anaenda kutafuta miungu yake, hiyo ni mambo yake. Ila Mungu ndo kamweka ule mtu. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fikiria umezaliwa katika familia ambayo ukoo wote mzima wanaabudu miungu na wewe ndio umezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa kabla hujaokoka utaona shida, kwa sababu bado ufahamu wako umefungwa kwenye vile vitu. Unapookoka, Biblia sasa inakwambia kwa we kutoka Misri, amini ya kwamba Mungu ndo amekuleta Misri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndo aliyemweka Farao. Na jana tumesoma Mungu ndo anamwambia Yakobo nenda kwa Misri. Kuna mtu mmoja amenielewa. Angalia, aliyomweka Farao kuwa mfalme ni Mungu. Anayoambia Yakobo aende Misri pia ni Mungu. Na Mungu anajua ya kwamba kule kumisri Farao ana miungu, ana mapepo yake, mashetani kwa wingi, ila Mungu anasema wewe nenda kule kule. Kwa hiyo Mungu ni kama anamsukuma Israeli katika mauti. Kwa njia ya macho ni kama anaenda mautini, ila rohoni anaenda katika uzima wake. Kwa hiyo nimezaliwa katika ukoo ambayo watu wote ni wachawi, ila mimi peke yangu ninapata neema ya chipukizi, manake kuokoka. Ninapookoka katika ulimwengu wa roho, lazima niamini Mungu ndo kanituma katika hii familia ya wachawi ili Mungu anikuze niwe mkubwa kuliko wao. Kuna mtu mmoja amenielewa. Kwa sababu Mungu, Biblia inasemaje katika kitabu cha Isaya 54? Biblia inasema hivi, kila silaha itakayoandaliwa kwa ajili yako haitakuwa na uwezo. Kwa nini? Anasema yeye ndo Mungu aliyomuumba, aliyotengeneza silaha, na yeye ndiye anayoumba tena yule atakayoharibu silaha. Hivi umenyelewa? Huyu atengeneze silaha. Angalia sasa, nataka nikupe kitu leo. Kwa hiyo yeye anatengeneza silaha, Mungu anampa akili ya kutengeneza silaha. Mungu anakuja kunipa mimi akili ya kuharibu silaha. Hivi kuna mtu amenyelewa? Mungu anampa yeye nguvu ya kutengeneza nini? Silaha. Ila Mungu anakuja ananipa mimi nguvu ya kuharibu silaha. Manake huyu atakapokuja na silaha yake, mimi nitaiharibu. Watu hawajanyelewa bado. Haujanyelewa bado. Yaani watu wawili, Mungu anasema hivi, mmoja namupa akili, busara, hekima ya kutengeneza silaha yoyote, silaha yoyote kijumla. Mungu anampa ile akili. Sasa Mungu anamnyima yule aliyompa akili ya kufanya silaha, anamtafuta mtu mwingine, anamupa akili ya kuharibu nayo silaha. Wewe umekuta tayari katika ukoo wako kuna watu wameshatengeneza tayari silaha. Wameshatengeneza tayari silaha, na kuna watu wengi wamekufa sana kwa njia hiyo. Kuna wengine waliojaribu kwenda tu kinyume kidogo na mikataba na mizimu wakafa. Waliojaribu kushindana na shangazi yule shangazi, wengine walipotea. Waliojaribu kushindana kidogo na yule mama mdogo walipotea. Waliojaribu, yani ni mtu mmoja aliyokuwa na silaha anaua. Sasa Mungu anapoangalia kizazi kimepita, baadaye anasema ninamchagua Esther, atakuwa sasa namupa akili ya uharibifu wa silaha. Kwa hiyo Mungu anakupa sasa nguvu ya wewe kutengeneza silaha ya wewe kuharibu silaha ya upande mwingine. Kwa hiyo manake unakuwa na chombo cha kuharibu nacho silaha. Kwa hiyo yoyote anayochipuka, Mungu anamupa nguvu, anamupa uwezo, silaha yake atakayoharibu silaha nyingine. Ndicho kilichotokea. Mungu ndiyo kamuinua Farao. Farao akawa jitu, akawa na nguvu, akawa na uwezo, akawa na mamlaka, akatawala dunia yote nzima. Lakini ni Mungu yule yule ndiye anayoruhusu wana wa Israeli waende Misri kwa ajili ya kwenda kuharibu utawala wa Farao. Hapo tumeelewana vizuri kidogo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niweke mfano kwa mtu aliyeolewa. Yawezekana umetoka katika familia ambayo watu wanamwamini Mungu, ila ukaingia kwenye familia ukakuta watu hawamwamini Mungu, wanaamini mizimu yao na maroho na vitu vingine vingine tofauti. Hasa wewe unapoingia mle ndani, maana yake Mungu alikuchagua wewe ili uwe chombo cha uharibifu ya silaha ya mauti iliyokuwepo inatembea katika ile familia. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Tunahitaji kujua hicho katika mawazo yetu ndani ya mwaka huu. Hauhitaji kumhukumu Mungu kwa sababu ya familia ulipotoka. Ningekuwa hata mtoto wa Mungu alipenda uwe mtoto wa wewe pale ulipo. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndio maana nimesema kutoka ni hali ya kubadilisha nini? Ufahamu, fikra. Hatutaomba kama watu makasuku, toka na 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 toka. Tunaomba na ufahamu katika vichwa vyetu. Kuna mtu mmoja amenielewa vizuri? Ninaacha nafasi kama kuna mtu ana swali, uliza. Kama una swali uliza. Uliza. Uliza swali. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali hamna? Jamani tumeeleweka. Shangilia basi kwa ajili ya Yesu kama tumeeleweka. Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu kama tumeeleweka. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo unachohitaji kukiweka kwenye fikra zako ni hicho. Hauna haja ya kulani ukoo wala familia ulipotoka, kwa sababu wewe ni chombo cha uharibifu kwa ajili ya wale uliowakuta tayari. Wengi tuliozaliwa tumekuta tayari misingi ya ibada mbovu zipo. Wengi tuliozaliwa katika familia au katika ukoo tumekuta hizo misingi zipo. Kwa nini Mungu anaruhusu sasa uzaliwe katika ile familia? Katika ulimwengu wa roho maana yake nini? Mungu ameruhusu uko kama Musa aliyozaliwa ndani ya hiyo nchi ya Misri, lakini kusudi lake amezaliwa kwa ajili ya kuharibu nani? Farao. Kuna mtu mmoja amenielewa kabisa. Hasa yale mambo tu ya kuendelea kuumia, hii familia yetu, sijui mimi familia, ningejua ningemwambia Bwana, ni sijui nini na nini na nini na nini. Kuna rafiki yangu moja tungali tunasoma kwa form 5 kama form 4 kama sikosei. Kuna kanisa moja hivi waliwaambia unahitaji kubadilisha mpaka kijiji. Akasema mimi nimezaliwa Bethlehemu. Tulikuwa shuleni tunamwambia, wewe umezaliwa Bethlehemu ya wapi rafiki yangu? Umezaliwa hapa hapa tu. Nani? Hapana. Nikiweka hivi maroho yatanifuata. I say. Jina sijui kaitwa sijui katuta nani, kaweka jina lake lingine alilojiliwa yeye. Yaani kanisa lina shida. Yaani ule rafiki yetu, yani maisha yake, yani anakuambia mimi ni wa Bethlehemu. Rafiki yangu hujawahi kuzaliwa Bethlehemu. Umezaliwa hapa hapa. Huku huku. Lakini anataka kile. Hapana, sio hivyo. Kubali mali ulipozaliwa ili uamini Mungu amekuleta ili uwe majibu mahali ambapo ulipotokea. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Ni kama mtu anayomwonea baba yake aibu kusema huyu ndio baba yangu, huyu ndio mama yangu, kwa sababu mama hayupo vizuri, amesuka nywele ya antena.
Umeona antena zimesimama, minara ya Voda hii imesimama. Yawezekana mama ana viatu vizuri, lakini akiona akiwa na marafiki zake anaambia vipi, anageuka, mama nenda nenda, nakufuata. Mama anaenda, wanamuuliza vipi huyu nani? Anasema ni mama mmoja anaenda kumsindikiza. Rafiki yangu ulikuwa unasemaje? Hiyo yote ni aibu. Hapana, kubali watu wamwone mama yako katika hiyo hali, ili watakapokucheka, Bwana atakapokuinua, watakuja kukutana naye, wanasema sio yule tuliyomwona. Tuliyomwona ni mtu mwingine tofauti. Tuliyomwona sasa ni wa tofauti. Hongera sana kijana, hongera sana kijana, hongera sana kwa kile ulichokifanya. Unahitaji kukubaliana na mazingira uliyopo ili Bwana akutendee. Usikatae wala kuchukia kile ambacho ulichokikuta ulipozaliwa au kile ulichokukuta kabisa katika maisha yako. Kubaliana nacho. Sasa sema, Bwana amenileta kwa ajili ya kuangusha Farao. Bwana amenileta kwa ajili ya kuangusha Farao. Bwana amenileta kwa ajili ya kuangusha Farao. Haleluya! Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 11 mstari wa 29. Naomba mtu mmoja anisomee. Au acha nisome. Warumi 11 mstari wa 29. Jana niliwaambia kitu kimoja nikasema Mungu akishakupa kitu amekupa, hakichukui. Jina la Yesu barikiwe sana. Angalia Biblia inasema hivi, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Umenielewa vizuri? Yaani Mungu akishakupa kitu amekupa, hachukui. Ndio maana nikakwambia Mungu angekuwa wa kuchukuaka vitu, Lucifer asingekuwa na nguvu. Zile nguvu zote Mungu aliyompa afanye nazo kazi, Mungu alimwachia nazo afanye nazo kazi. Isipokuwa Mungu akamwandaa mtu mwingine mwenye nguvu kuliko yeye ili ampige yeye. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Hivi kuna mtu amenyelewa vizuri ninachokisema? Hakuna mtu mkubwa rohoni wa giza juu ya mtu ambaye aliyomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ila inatokea wawe na nguvu kwa sababu ya ufahamu wetu ulio mdogo. Kwa sababu fikra yako ni uwezo mkubwa sana katika ulimwengu wa roho. Mithali zimetuambia aonavyo mtu nafsini mwake. Yesu anapokuja anasema, anaongelea mambo ya dhambi ya akili. Anasema atakayemwangalia mwanamke na akamtamani tayari ameshazini naye. Manake ni dhambi ya nini? Ya akili. Kwa kumbe kama mtu anaweza kazini kutokea ndani ya akili yake, anaweza pia akaoa kutokea ndani ya akili yake, anaweza akajenga kutoka ndani ya akili yake. Hivi kuna watu wamenyelewa au unaongelea vitu tofauti? Kama mtu anaweza akatenda dhambi kwa njia ya mawazo na mbingu ikasema umefanya dhambi, aha, kumbe kwa njia ya mawazo ninaweza nikajenga kwa njia ya mawazo. Kwa nini tuna mawazo paka ya zina kichwani, tusiweke mawazo ya ujenzi kichwani? Maana yake kama unaweza ukamwona mtu ukatamani, maana yake ukafikiria tayari mambo maovu kwa ajili yake, kwa nini unapokaa usiangalie kiwanja fulani ukaanza kukiwazia, hapa nitakuja kujenga hapa, nitakuja kujenga hapa nyumba, nitajenga hapa, nitajenga hapa, nitajenga hapa, nitajenga usiku, mchana, jioni, magharibi, sijui nini na nini, utaona matukio. Mambo ni mawazo. Kwa nini watu tumekuwa katika mawazo ya maumivu? Yameshashika ubongo, fikra, mawazo, nafsi zetu zote zimeshakuwa na hali hiyo. Nakubaliana tu. Sikiliza, nakubali nimetokea kwenye familia ya uchawi, sawa, ili sikubali ya kwamba nitakufa kama wao. Hapana.
Hiyo ndio hali ya kutoka hapo. Uhitaji achilia Jesus, bomu la Bwana leo tunawalipua. Unawalipua wakina nani? Wakina Misri ni nani? Nimekuuliza. Misri ni mfumo wa Misri, ni mfumo. Sasa unapambana wa Misri gani? Huu ni mfumo. Mawazo yako, badilisha mawazo yako, Mungu atabadilisha maisha yako. Kuna mtu mmoja amenielewa vizuri. Kwa hiyo kile Mungu alichokifanya ni kwamba Lucifer aliyokuwa kiongozi mkubwa katika utawala wake alipoasi, Mungu akamwacha na hizo nguvu. Ndio maana kuna watu anaweza kuwa mzinzi lakini anatabiri. Mtu anaweza akawa mlevi lakini anahubiri Injili. Watu wanakuambia oh, kwa sababu no, karama ya Mungu Mungu haichukui, anaacha. Ila anatoka anarudi nyuma. Roho Mtakatifu, malaika zake wanaenda pembeni, wanakuacha na maisha yako. Mapepo yataanza kukudanganya, utaanza kuongea unavyotaka. Mbona anatabiria bado, lakini mzinzi, mlevi, tabia mbaya, lakini anatabiri, anahubiri, watu wanafunguliwa na nini. Yeye anafikiria Mungu bado yuko naye. Ile karama inaanza kutumika na mafuta mengine tofauti na mafuta ya Kristo. Hiyo ndio inaanza kuita roho ya udanganyifu. Kwa hiyo shetani anaanza kumdanganya katika hili, katika lile sasa. Kwa hiyo bado kile kitu anachokifanya anaona kinapiga hatua, kinaendelea, kinaendelea, kinaendelea. Ana amani kabisa. Mungu hajutii wala achukui karama yake. Akikupa amekupa, akikupa ameshakupa,
kwa sababu vingi.
yeye anavyo Sasa akikunyang'anya, anakunyang'anya ili ampe nani? Anavyo vingi kwa wingi.
Ndio maana unaona ya
kwamba katika ulimwengu wa roho uwezo wote alionao,
ambao Lucifer uwezo wote
ambao Lucifer alionao Mungu alimwachia. Najua wewe na mimi, mtu mmoja aliniuliza swali, kwa nini Mungu asingemuua tu shetani watu wakawa na amani? Mungu angemuua shetani, Mungu angekuwa na
maumivu ndani ya moyo wake.
Kuna kitu gani? Mungu angekuwa amemuua shetani, Mungu angekuwa na maumivu sana ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alichoamua ni kwamba, nilete mfano, wewe ni mzazi, sawa? Wewe ndio umewazaa watoto wako wote, na wewe ndio unajua katika maisha yako ni nani mtoto ambaye nini na nini na nini. Unajua kila mzazi hapa anamjua mtoto wake. Sasa miongoni mwa wale watoto wako mmoja anakuasi, ameondoka. Wewe ni bosi, una kila kitu. Kitu gani utakachokifanya? Unachokifanya ni nini? Utachukua yule mwingine, unampa uwezo, unamuinua tena, ili yule alienda aone kabisa kwamba nilikosea. Si ndio hivyo? Ndio maana hata wazazi hii tabia mnayo, ni tabia ya Mungu hiyo. Mtoto nayo mtuma haendi, unamtuma haendi. Ukiwa na mtoto hata ni wa jirani, ukimtuma anaenda, hata kukibaki 300 utamruhusu aichukue. Utamupa nayo katikati ile mtoto wako ule aone. Chukua hiyo 300. Umemupa kwa nini? Nia yako ni kumueleza huyu mtoto nampenda kuliko wewe, ili huyu ajifunze kwa huyu. Ni tabia ya Mungu. Oh. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, kwa sababu alikuwa anahitaji uongozi, Mungu akasema na nguvu yako mimi nakuachia.
Lucifer
Sasa angalia ninachotafuta. Ninamchukua huyu tu, huyu binadamu huyu, yangu na atakushinda.
namupa nguvu
Ndio maana anamuuliza, umemwona Ayubu mtumishi wangu duniani? Sio mtenda dhambi. Kwa nini? Anajua wewe si mtenda dhambi. Mungu anajua kuumiza. Vijembe vina Bwana, si vya wanadamu hivi. Oh. Vijembe vina Bwana. Bwana anapiga naye vijembe kweli kweli. Haleluya. Angalia, tulia, nakwambia hicho. Angalia. Anasema hivi, umemwona Ayubu mtumishi wangu duniani? Kwa sababu hakuna mtu mkamilifu kama yeye.
Ananitii mimi, ananiheshimu, ana kila kitu. Yaani ni mtu pekee katika dunia yote nzima ambaye yupo vizuri. Kwa nini anasema ananitii? Kwa sababu yeye hajamtii. Mungu anataka kuharibu kiburi chake. Anataka kuharibu kiburi. Na shetani sasa anaamini, anasema siwezi kumgusa kwa sababu mkono wako uko juu yake. Kumbe mkono wa Mungu unapoondolewa juu ya mtu, mapepo yanaweza kufanya nayo kazi. Kumbe Lucifer alipokuwa akitawala wakati kabla hajaasi, mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Kile Mungu alichokifanya, na kuacha na mali yako yote, natoa tu mkono wangu juu yako. Sasa mkono wangu utakuwa juu ya John Lumbai. Akisema kwa jina la Yesu, tapiga magoti mahali ulipo. Ndicho Mungu alifanya kwa wewe uliokoka. Maana kinachotakiwa wewe kujua ni ufahamu ufunguke mwanangu. Yaani kuna vitu ambavyo lazima tuelewe ya kwamba mambo ya risasi katika ulimwengu wa roho ndani ya mwaka usijui kama tutakuwa navyo sana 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 Ijumaa, lakini nitakaposimama kwa ajili ya kukufundisha, nitakufundisha mpaka akili yako ifanane na akili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Akili yetu ifanane ya Mungu. Ndio. Ndio. Inawezekana akili yetu ikafanana kabisa na ya Mungu. Ndio maana Warumi 12 mstari wa kwanza unasemaje? Hadi mstari wa pili. Ndugu zangu, toweni miili zenu kama dhabihu zilizo hai, sadaka za kumpendeza Bwana. Fanyeni nia, fanyeni upya nia zenu. Fanyeni upya nia, mawazo, fikra zenu. Unataka kutoka Misri, unakiwaza kitu gani? Umekuja ibadani na bado hauna uhakika kama Mungu anaweza akabadilisha maisha yako. Atakubadilisha nani? Mwanangu, Mungu haoni kinywa kinachongea, anaona mawazo ulionayo hapa. Yale mawazo uliyoweka nayo hapa ndio yale Mungu anajibu hapa. Leo nakwambia kitu na hujaelewa vizuri. Narudia tena. Mungu anajibu mawazo ulionayo hapa ulipokuwa unakuja, ndio mawazo yanajibu hapa. Hajibu ile unachokiongea kwanza. Ndio maana anasema hivi, Baba yenu aliye sirini kabla mjaomba ameshajua na amewabariki. Manake Mungu haoni maneno baba baba hiyo. Kwa sababu anajua unaweza kusema baba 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 ndani ya moyo nasema situmalize tu haraka niondoke. Umeona? Kwa hiyo Mungu anapotaka kujibu vitu anajibu mawazo. Unavyotoka nyumbani kwako, unapanda kwenye gari mpaka unafika mahali hapa, wazo ulionalo kwa ajili ya Mungu ndilo Mungu analojibu kabla hujaanza kuongea. Kwa hiyo ukiongea ni kudhibitisha tu. Maana yake Mungu anajibu kwanza mawazo, mawazo. Kwa sababu ulimwengu wa mawazo ni ulimwengu wa vita. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utaona Farao anasema tuwatende watu hawa kutumia mawazo sana kwa ajili ya kuwazuia hawa watu. Tutumieni akili. Tutumieni akili. Nikakusomea siku moja Mathayo, Yesu anasema watoto wa giza wana akili, wana busara sana kuliko watoto wa nuru. Maana yake wanaweza wakakua na usijui kama ni wao wanayokuwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mawazo yako ndiyo chanzo cha kutoka kwako. Mawazo yako ndiyo chanzo cha hatua yako. Mawazo uliyonayo ndiyo yatakayokufikisha katika mambo makubwa. Ili tutoke, tunahitaji kubadilisha kwanza mfumo wa mawazo tulionao. Kuacha mawazo tuliyokuwa nayo. Mawazo tuliyokuwa nayo, yale mawazo tunayo, yale tuliyokuwa nayo, yale unahitaji kuyawacha. Asilimia hata ya watu waliojenga katika Dar es Salaam hii, asilimia kubwa, nasema tena asilimia kubwa ni watu ambao waliotoka katika familia kabisa walikuwa hakuna hata kitu chochote, ila waliamini tu ulimwengu wa mawazo.
Jina sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuuliza mtu, mimi nilikuwa kijijini, mimi nimetoka kijijini. Tukiulizana hapo, sisi wote hapo, sijui wangapi wamezaliwa hapa Dar es Salaam. Asilimia kubwa wote nimetoka kijijini kwetu. Kijijini kwetu kule, kijijini kwetu, kijijini kwetu, kijijini kwetu. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, jua hicho, mawazo ni sehemu kubwa kwa ajili ya kuondoka mahali na kuelekea mahali pengine. Unahitaji kuandaa mawazo yako katika mafanikio ya kutoka. Mungu, ni wakati wangu wa kutoka. Jamani, hauwezi ukaanza kusema wakati wako wa kutoka. Hivi tunasema ile nataka nitoke katika kitu fulani ninachokitafuta. Unasema ni wakati wangu wa kutoka, sitakuwa wa kawaida, sitakuwa wa kawaida, sitakuwa wa kawaida. Ila fikra zako haziamini na vile unavyoongea, utazidi kurudi nyuma tu. Bora hata usiongee kwa mdomo, ila fikra zako ukisimama tu hivi unajiona mbali. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Misri ni ulimwengu tunayo nao leo, ulimwengu wa kipagani tulionao leo, ulimwengu wa kipagani tulionao leo. Ndio maana Mungu anasema katika Isaya 19 mstari wa kwanza hadi wa 3 kwa ajili ya Misri. Tazama, Mungu anasema kitu hapa. Tuangalie tabia na nguvu ya Misri ni nini. Kama nilivyosema, ulimwengu tulionao leo. Isaya 19. Isaya 19 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema ufunuo juu ya Misri. Wanapotaja ufunuo maana yake nini? Ufunuo maana yake kuna siri, kuna vitu vimefunuliwa kwa ajili ya Misri. Ufunuo juu ya Misri. Tazama, Bwana amepanda juu ya wingu jepesi, anafika Misri, na sanamu za Misri, ulimwengu wa kipagani tulionao leo, waabudu sanamu. Wewe uliye na rozari yako nyumbani kwako kila siku, unahesabu moja baada ya nyingine, uko katika ulimwengu huu wa kipagani. Sanamu za Misri zinatikisika mbele zake, na moyo wa Misri umeyuyuka ndani yake. Kwa hiyo Misri, wanaposema moyo wa Misri, maana yake, kwa sababu ukiondoa moyo katika maisha ya mtu, mtu amekufa. Wanaposema moyo wa Misri umeyeyuka, maana yake aliyoshikilia Misri nani? Mfalme wa Farao. Moyo wake umefanyaje? Moyo umeyeyuka, amepata pressure kwa sababu Bwana ameshuka katika wingu, maana katika utukufu wake moyo wake umepata pressure, nguvu imemwishia. Anafanya nini tena? Mstari wa pili, nami nitawawasha wa Misri juu ya Wamisri, nao watapigana, kila mtu na ndugu yake, na kila mtu na jirani yake, mji juu ya mji na falme juu ya falme. Tatu, na roho ya Misri imemwagika kabisa katikati yake. Roho, nguvu ya Misri, Farao aliyokuwa na kila kitu, anakuwa na mamlaka yote. Bwana anapomtandika, Wamisri wote wanakimbia, hawawezi tena kitu chochote. Maana katika ulimwengu wa roho, ukihitaji mapepo yakimbie maisha yako, ukihitaji ufike katika viwango ambavyo ukitembea njiani nuru ya Bwana inakaa juu ya maisha yako, unahitaji kuamini ya kwamba Mungu ulionaye ni mkubwa kuliko shetani aliyemiliki dunia. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mke wangu ni shahidi. Nilikuwa naongea na marafiki zangu ambao wepo kijijini kwetu kule, na wakisikia kabisa nabo, nilikuwa nawaambia babangu hajawahi kwenda nje ya nchi yoyote, mamangu hajawahi kwenda nje ya nchi yoyote, ingawa baba yake alikuwa ni daktari mkubwa na mambo mengine, hayupo hata mmoja.
Kwa hiyo manake katika huu mkoa ni ukitafuta babu yupo, bibi yupo, makaburi, mabibi, mababu, manani wote wapo. Wakipiga bomu moja tu manake sisi wote tunakufa. Kwa hiyo nilikuwa bado 2007 nawaambia sitakaa mimi katika hiyo nchi pamoja na nyinyi. Nitaenda mbali, nitatoka, nitatoka, nitatoka. Kwa hiyo wale ndugu zangu nilikuwa nikisema jamaa zangu wananicheka, wananiona chizi. Kule unapoenda una nani? Shida sio nina nani. Shida ni kwamba fikra zangu zilikuwa zimeshabadilika. Mpaka nilipofika 2015 Bwana amenipa cha kwangu, nikasema naenda kukata passport. Wakaniambia kwa hiyo uko serious? Kama very serious. Mmoja akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda Tanzania. Kule hakuna kazi. Utaanza kusukuma puspus. Sisi kule puspus manake tololi. Inaitwa puspus manake tololi. Akasema kule watakuajiriwa. Utaenda kusukuma puspus tololi. Kiswahili hujui, hauna chochote na unajidai naenda. Wananiambia nani? Walikuwa wananiuliza nani kakuchukiza? Umegombana na nani? Una shida gani? Mzee wangu mwenyewe niseme tu nilimdanganya kweli. Nikamwambia naenda kule kwa ajili ya kuendeleza chuo. Akasema kwa hiyo unaenda kuendeleza chuo sema ya Kiingereza, umeshasoma Kiingereza. Sema nitaenda kusomea huko huko. Akaniambia basi utanitafuta tutaongea baadaye. Nikasema hivi ninavyomjua huyu ana stori zake ndefu. Yeye atasikiliza tu taarifa. Nilikuja nikaaga na nikachomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo 2016 nafika pale Tunduma, kati ya Nakonde na Tunduma kwa watu wa upande huo wanajua. Nafika niko Nakonde, manake bado nipo Zambia. Naangalia hiyo ardhi upande wa pili, nasema hiyo ndio Tanzania hiyo. Ndio hiyo Tanzania hiyo. Mtu mmoja anasema amen. Nikasema hiyo ndio Tanzania. Na pale pale nilichokiona, niliona watu wa puspus wamebeba viazi. Yaani nilikumbuka moja maneno wanayosema kwa watu. Hey, utayaona hata wakati unataka kuona muujiza wako ukitokea. Ndio, nikaona watu Mbeya kuna wakulima kumbe. Nikaona watu puspus zile na viazi vyao. Nikasema Yesu wangu. Ye, sijavuka. Roho nyingine kanya, unaonaje? Rudi tu. Asubuhi nimesimama naangalia watu wakivuka upande wa pili. Mimi naangalia kwanza nasema jamani, hivi nivuke nirudi? Nikaenda pale nikamaliza kumaliza nikavuka, nikasimama. Naangalia kushoto kulia, naona watu wanapita wamebeba viazi, sijui maviazi, magunia, wengine kwenye pusipusi. Nikasema ehe. Naanza macho yangu pusi.
Yanaanza na hapa.
Kwanza kwangu naanza na pusipusi. Huko ninapoaje jamani?
Ninapoenda kutakuwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe shetani alinidanganya tu, sikujua ya kwamba ile ndio hiyo ni mji tu, kazi yayo ndio hiyo, ni wakulima wazuri, lakini Bwana hakunitia hapo. Lakini lile alikunivunja moyo, nikasema nitasonga mbele mpaka nione Dar es Salaam. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo miaka mingapi? Miaka tangu 2016, miaka 7 8 tayari nipo Dar es Salaam, naishi na watoto, na gari, na nzuri, navaa, niko salama, na watumia na wazazi wangu hela, wanakula, ila sio ya pusipusi, ni hela ya mbingu. Haleluya. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini? Mawazo, fikra, subutu, jaribu. Nilijaribu. Ni kweli nilikuwa sina mtu, lakini nilikuwa nikiona, nikitangaza, nikijua kama Ibrahimu alienda pasipo kujua, hata mimi naenda. Imani, fikra ulizonazo, mawazo ulionayo yatafanya nguvu juu ya maisha yako. Leo mimi nimekuwa ni mfano kule. Kwambia we Lumbai, babangu anatembea tu, mtoto wake, baba tunaona mtoto wako anahubiri, watu wanafunguliwa. Akinipiga simu anasema, Peti, hivyo hivyo, endelea. Dogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo haya yote ningefuata wanayosema pembeni, ningesikiliza waliosema pembeni, nisingefikia hiki ninachokiishi leo pia. Lakini Bwana alisema ndio kwenda na kuja, lakini unafika kwa nani? Sikiliza, Mungu atakufanikisha bila msaada wa mtu yoyote. Bila msaada wa mtu yoyote Mungu atakufanikisha. Mungu atakufanikisha. Katika akili yako waza, angalia tu ya kwamba inawezekana nitakuwa mtu moja, mbili, tatu. Kile unachokiwaza kitatokea. Mtu atakayekukatisha tamaa, ukianza hiyo safari utakutana yale maneno yule mtu aliyokukatisha tamaa. Ukikutana naye usivunjike moyo, songa mbele, vile ni vikwazo tu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa baada ya yote ndo nikaja kujua baadaye aliyoniambia kwamba wanasukuma pusipusi, kumbe yeye alipokujaka yeye alifikiaka kule. Kwa hiyo akaona watu kwa hiyo akafikiri ya kwamba ndio Tanzania yote pusipusi. Umeona? Kwa yeye alikuwa na limit katika fikra zake, alifikia kwenye mambo fulani. Mungu wa neema ni baraka juu ya maisha yetu. Mtu mmoja anasema amen. Na roho ya Misri itamwangika kabisa katikati yake. Manake roho ya Misri ambayo ni roho ya joka, roho ya uovu, roho ya uongo itapotea. Mungu akishaipiga, Mungu akishaiangusha, uwe na uhakika utaenda salama. Utaenda salama. Jina la Yesu libarikiwe sana. Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Tazama tuone sasa tabia ya watu wa Misri. Anasemaje? Anasema roho ya Misri itamwangika kabisa katikati yake, nami nitayabadilisha mashauri yake, na watakwenda kwa sanamu. Tabia, maisha ya kipagani, sanamu, waabudu sanamu. Narudia tena kwa watu ambao wana ule jamaa mfuta bange na mlewa pombe wamemweka ndani ya nyumba zao, wanamuita Yesu. Yule sio Yesu. Yule ni mwigizaji kama vile waigizaji wengine. Yule ni mwigizaji kama alivyo waigizaji wengine. Usije ukakisujudia kitu. Yule sio Yesu. Nyinyi mlio na manozari, yawezekana mko hapa. Unabusu kale kalozari unasema ule ni Yesu. Sio Yesu yule. Yesu sio yule. Yesu hana mfano wowote. Hana mfano wowote. Hana. Yesu alijua kuja wakati ambapo hakuna picha, kamera, kwa sababu alijua angekuja kwa muda huu wangempiga picha mpaka basi. Sasa hivi, Bwana tupe chakula. Yesu, hebu sogea huko kwanza kidogo. Tuna Yesu Kristo wa Nazareti huyo hapa.
Yes. Selfie.
Ule sio Yesu. Yule sio Yesu. Kwenye misalaba tunamwabudu Yesu. Yesu gani huyo? Roho ya watu ambao ni wapagani, waabudu sanamu, ni roho ya Misri. Roho ya wapagani. Anasema nao watakwenda kwa sanamu. Watu wanaenda kwa sanamu. Siku moja nimekaa kwa mtandao, naona kisanamu fulani hivi chacha, watu wanalia. Nikauliza, nikasema hawa watu wanalia nini? Eti wanamlilia Yesu. Nikasema Yesu, huyu Yesu wa plastiki huyu. Huyu Yesu gani wa plastiki huyu? Watu wanalia, wanawake wanajibwaga chini, wana nini, wanalia, wanalia. Nikasema wanalia nini? Angalia watu waliologwa. Mtakapokufa mtakutana na ule Yesu wenu motoni.
Yule Yesu wenu wa plastiki mtakutana naye motoni. Motoni. Motoni mtakutana naye. Waliokoka na wanaabudu vitu. Haijalishi utanena kwa lugha, haijalishi utawatabiria watu, kwa sababu hizo si alama ya kuonyesha unaenda mbinguni. Biblia inasemaje? Wengi siku ile watasema tabiri kwa jina yako, kwa jina lako, ila atasema tokeni hapa sikuwajua. Mbingu haingii kwa sababu ya miujiza wala ya kunena kwa lugha, ni kwa sababu ya wanayofuata kanuni za Bwana. Achana na vile vitu mwanangu, achana na vile vitu, acha kujidanganya. Yesu hayupo msalabani tena. Ni andiko gani linakuambia Yesu yupo msalabani? Ni andiko lipi? Angalia, hiyo ni roho ya upagani iliyopo, ndiyo Misri kadiri ambavyo ilivyo. Watu waabudu sanamu. Anasema nitakapoyeyusha mioyo zao, watakachofanya watakimbilia kwenye sanamu zao na kwa waganga, watu ambao wanayojidai katika hiyo, na kwa wapiga ramli na kwa wachawi. Wapiga ramli katika Kiswahili fadhali niliposoma wanasema watu wanayouliza mizimu. Nyinyi watu mnayokula 40 mnajitetea kwamba Mungu ni mwema, anatusamea makosa yetu yote. Najipepea kwa sababu moto uliopo ni wa hatari. Waweza kumkimbia John hapa ukakimbia, na kimbia kwa sababu ya mafundisho yake. Ipo siku moto utakwambia ungesikiliza kale ka kijana usingekuwa hapa. Ninakufundisha iliyo kweli. Maisha ya rohoni ni marefu kuliko maisha ya dunia. Jina la Yesu libarikiwe. Anasema watu hawa mizimu, wapiga ramli, maana yake watu wanayouliza mizimu, watu wanayoamini katika mizimu, watu wanayoamini katika vitu kama hivyo, na wachawi pia. Unaona watu wanayojidai wameokoka, ile wanaenda kwa waganga. Siku moja mama moja tulikuwa tunasali naye hapa, yupo tena, akaja akaniambia, Apostle, mimi nimeshangaa, kuna mama mmoja tunasali naye, lakini nimeenda kwake nimekuta kuna mganga wa kienyeji. Nimeambia watu wanasema sasa si kawaida tu. Nikasema kaka, nikamwambia mama uko kwenye ile kanisa? Sema ndio nasali. Nikamwambia amen. Kama mpaka mchungaji kakwambia kawaida, amen. Kwa hiyo watu wanaabudu ila wana mizimu kwao. Watu wanaabudu wamevaa uganga kwao kwenye viuno vyao. Watu wanaabudu wamejifunga mairizi kwenye viuno vyao, wamefunga watoto wao mairizi. Hao watu mnaabudu kitu gani? Ubatili mtupu. Tunasogea mwezi sio wa pili wa tatu hapo, watu wataanza kwenda kubusu misalaba, eti ni Mama Maria, sijui ni Yesu Kristo msalabani. Mumeandaliwa jehanamu wote mnayofanya vitu kama hivyo. Mtu mmoja akasema hauhitaji kuwatisha watu. Nikasema Yesu mwenyewe ndo wa kwanza aliyowatisha watu. Biblia iko wazi inasema atakayokataa kuniamini ameshahukumiwa. Sio mimi, ni Mungu peke yake. Kanisa la Mungu tunahitaji kuwa watakatifu rohoni, watakatifu wenye kujua majira na nyakati. Bwana anasema nitakapotikisa watu wanaenda huko, wanaenda kwenye mizimu yao, wanaenda kwenye masanamu zao, wanaenda kwa waganga wao, wanaenda kwa wachawi wao, wanaenda kupiga ramli. Tunahitaji kujua lipi linayokuja, tunahitaji kujua lipi linayokuja. Hata kama utajua, hata kama utajua, utazidi kujiingiza katika moto taratibu taratibu. Njia iko pekee, ni Yesu peke yake. Achana na hivi vitu, achana na hivi vitu, achana na hivi vitu. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Ulimwengu tulionao ndio huo. Misri tulionayo ni mfumo uliojengwa.
Mfumo uliojengwa kabisa. Ni mfumo tayari uliojengwa. Watu wote wanauinamia ule mfumo, mfumo wa masanamu. Watu wanauinamia mfumo wa masanamu umejengwa. Hiyo ndio uwezo wa Misri uliopo leo, mfumo uliopo katika fahamu za watu. Mwalimu Angel alitufundisha hapa Jumapili, yule mama anayomwambia inahitaji na mimi mwezi sijui wa 6 niende nikapalilie makaburi ya bibi zangu sijui ya watu gani, kwa sababu nimeona maisha yangu yamekuwa magumu. Lakini ule mtu anasali. Anasali. Kanisa gani hilo? Tunasali kitu gani sasa? Kama tutakuwa na walevi, wazinzi, eti Bwana atawabadilisha huko mbele. Mfumo haubadilishwi. Wewe mfumo haubadilishwi. Mfumo unaamua kutoka. Apostle anasema kutoka, ndio. Hauwezi ukaubadilisha mfumo uliojenga miaka kabla wewe hujazaliwa. Ndio maana Yesu hakubadilisha mfumo wa Wayahudi. Alichofanya akaanzisha mfumo wake. Yesu hakubadilisha mfumo wa Kiyahudi, aliwacha na mfumo wao, akaanzisha mfumo wake mpya na mitume wake 11. Ndio hao wakaanza chanzo cha kanisa. Hao ndio wakawa wafasi, watengenezaji mpaka hapa leo tumefikia. Hauwezi ukabadilisha mfumo wewe ya kwamba mimi nitaendelea kuambatana kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua. Mfumo mwanadamu hawezi akaubadilisha. Wewe unaweza ukabadilisha mfumo wa Roma wewe? Mfumo wa Anglikana wewe unaubadilishaje? Na nguvu gani kwanza? Apostle Mateja ndiyo nimetaja leo. Kwa sababu kuna wakati lazima tutoe vitu ili watu waelewe ya kwamba mbingu hatuchezi nayo. Mbingu ni kitu takatifu, kinahitaji majasiri, sio wenye hofu. Hatuwezi tukawa leo tunaomba, kesho tunamiminiwa maji matakatifu juu. Vitu gani hivyo sasa? Bora ubaki kule kwako, usije hapa. Kwa sababu tunahitaji watu. Kristo hajalituma kwa ajili ya watu wengi, amenituma kwa ajili ya nafsi ya mtu mmoja. Na yule mtu mmoja ni atakayekubali kulifuata kile Baba alichokisema. Ingekuwa kwa ajili ya fedha, Mama Mtepo ule ni shahidi, nilifuatwa tena, walimfuata mume wake, wakasema tutampa John kila kitu, vibali, kila kitu, lazima akubali kutumika na sisi. Mama Mtepo ule shahidi, nilikataa katika mfumo huo. Ingekuwa kwa kutafuta fedha, ningekuwa nazo tayari kwa wingi. Ninachoamini ni kwamba hata kama watu watakuja, hata kama watakuja, tutaendelea kumwomba Mungu usiku. Mungu atawatuma wapenda neno lake. Sikimbizane na mtu katika maelfu. Najua maelfu yanakuja, ila kwa utaratibu, ila wanakuja wengi katika ulimwengu wa roho. Hatuna haja hapa ya kufanya vitu kama watu wanatembea. Tuko katika majira ya wewe kuamua, au unabaki kanisani kwako au unachana na vitu vya giza. Bora kukata kuliko kuendelea kutudanganya. Wanafiki siwataki tena hapa. Kwa sababu Mungu anapoangalia kila muda hivi vitu vinakuja. Lumbai ongea, Lumbai ongea, nilikutuma kwa ajili ya hiyo, sikukutuma kwa ajili ya kuangalia sura ya watu. Nimekutuma ongea, nimekutuma ongea, nimekutuma ongea. Uliza swali, ulipotoka Kongo ulikuja na nani? Sikuja na mtu. Wote waliokuja ulimtafuta nani? Akasema sijamtafuta mtu. Mimi ndo nimewaleta. Wewe ongea. Waje wasije sio jambo lako. Nitakulisha kama nilivyotangulia kukulisha. Nitakuvalisha kama nilivyokuwa nakuvalisha. Fundisha iliyo yangu, achana na vya kwao. Tunahitaji kuamua.
Kumtumikia Mungu sio lela mama. Wanasemaje? Lele mama ni maamuzi. Ni maamuzi. Ni maamuzi. Ni maamuzi. Tuko katika wakati wa kutoka. Sio wakati wa kubembelezana. Ni wakati wa kumia na kuchukua safari na kutangulia. Kusema ninakubali napiga hatua. Ninakubali napiga hatua. Ninakubali napiga hatua. Siku utaniona nimekuwa na mfumo tofauti na ninayofundisha, ondoka. Kwa sababu nikiwa na mfumo mbovu, giza limeingia. Nitakapokupeleka wewe ni moto. Ninajibu leo swali la mamangu Mtepa aliniuliza, mtumishi, inawezekana ndani ya miaka nyingi kidogo, sijui miezi, inawezekana kabisa watu wanasali kwa mtumishi na Mungu akarudi na mtumishi yule hayupo vizuri, na Mungu akarudi wale watu wote wakaenda motoni kweli, na wale ndani. Sikumjibu, nikamwambia nitajibu hili swali siku moja. Mama, ni kweli wote wataenda, kwa sababu hauwezi ukanywa kwenye kisima kibovu ukawa safi. Ingekuwa hivyo Mungu asingeharibu Sodoma na Gomora, kwa sababu hakuna nchi inaweza kukosa hata watoto wadogo kwenye matumbo. Mungu aliteketeza kila kitu kwa sababu ya mfumo mbovu. Mungu anaamua kuteketeza maji dunia nzima kwa sababu ya mfumo mbovu. Huruma ya Mungu tunaijua sisi hivi tunavyoongea kwa njia ya Kristo. Lakini Mungu ni haki. Haki yake ndio inafanya nguvu yake. Kwa hiyo ndio uwezo ukawa na watu wote wakaenda motoni. Ndio maana unahitaji kujua kisima gani unachokunywa. Unahitaji kujua kisima gani unachochota. Kwa sababu kile kisima unachokitumia ndicho kinachofanya nguvu yako. Maji tunayokunywa kila siku yanatutakatisha, ndio. Ukiwa mtu unayekunywa hata maji kwa kawaida, mwili wako utakuwa mzuri sana. Utakuwa safi kabisa. Ukiwa unakunywa maji mabovu, mwili wako utapata pia shida. Katika ulimwengu wa roho, neno la Mungu ni maji pia. Tunavyozidi kunywa tunazidi kutakata kila siku. Ndio maana Yesu anasema mumekuwa safi kwa sababu ya neno mliosikia. Kinachotakasisha na kumfanya mtu kuwa safi ni neno aliyosikia. Neno unayosikia ndio kitu cha msingi, ndicho kinachofanya utakatifu wa maisha yako. Kwa hiyo si kila kitu, vyote vituweke pembeni, utoaji na mambo mengine tuweke pembeni. Tunaona kwanza utakatifu unakuja na neno tunayosikia. Unachokisikia ndicho kinachosababisha utakatifu wako rohoni. Kile unachosikia, manake unachokunywa ndicho kinachofanya mwili wako uzidi kung'aa. Kwa hiyo unahitaji kujua ni chemchem gani unayokunywa. Ndio maana katika Yakobo anasema, nani ambaye katika chemchem moja kunatoka maji mazuri na maji masafi, mabaya, machafu? Ni katika Yakobo 2 kama sikosei, kama sio 2 ni 3. Anasema yawezekanaje kwenye chemchemi moja kutoke maji machafu na maji masafi? Anasema hii haiwezekani. Maana yake kila chemchem ina chanzo chayo. Kuna chanzo cha machafu na kuna chanzo cha mema. Kwa hiyo unahitaji kuangalia ni kipi chemchem cha chanzo. Kama ni kizuri ambatana nacho, kama ni kibaya achana nacho. Kama umeona kibaya ni kizuri kwako, ambatana nacho, kwa sababu hata Mungu pia, jana tulisoma na nyie katika kitabu cha Warumi, Biblia inasemaje? Kwa sababu wanadamu waliwaza yaliyowaza ya kwamba ni mema, Mungu amewacha katika upotovu wao. Umenielewa vizuri? Yaani walipowaza kwamba wanavyovifanya ni vizuri, Mungu akawaachia waamue wenyewe. Kumbe kuna muda Mungu anaweza akawacha watu wakaamua wenyewe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kuna mstari mmoja katika Wathesalonike wa kwanza au wa pili, Biblia inasema hivi, Mungu akawatumia watu roho. Yaani roho ya kutengwa. Yaani subiri, subiri, subiri nitafute mstari wa Biblia na tufunge sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya Misri. Sema roho ya Misri.
Mungu anaponena na watu na watu hawamsikii, mwisho wa yote anakubaliana na wao, anawaacha katika maamuzi yao, na yeye anaenda pembeni. Okay, angalia Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Angalieni kitu ninachoelezea hapa na tutamaliza. Mtu mmoja anisomee katika jina la Yesu. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Angalieni ili uone, utalinganisha na yule Warumi 1 tuliosoma jana, na utaona namna Mungu anavyofanya. Mungu anaponena na mtu kumweleza mazuri na hataki, Mungu huwa anamwacha. Naye Mungu anamtumia roho. Mtu mmoja anisomee jamani. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Twende mama.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu
Sikiliza, sikiliza. Anzia mstari wa 10, anasemaje?
na katika madanganyo yote na udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali.
Tumia mstari wa 8. Twende mstari wa 8 mpaka 10.
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wake na kwa ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu
Yes. Yes. Ndio. Na katika madanganyo yote ya uzalimu
kwa hao wanaopotea,
kwa hawa wanayopotea,
kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli
kwa sababu haujakubali kupenda kweli ninayoifundisha leo,
wapate kuokolewa.
ili kwamba upate, kwa sababu huyu mtu amekataa, mimi naachana naye. Lakini angalia anachokifanya. Mungu ana nguvu ya nini? Ya kupotea. Endelea kusoma tena hapo mstari wa 11.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu
Wale watu ambao hawajasikiliza ukweli wa Mungu katika tabia yao mbaya, katika ibada zao mbaya, katika maisha mabovu, katika maisha ambayo sio mazuri, Biblia inasema Mungu amewatumia. Mungu, sema Mungu jamani, sio mtu mwingine, Mungu muumba mbingu na nchi. Mungu wa kusema acha niwatumie nguvu ya wokovu ili tu wazidi kuokoka, anasema kwa sababu hawajaamini kweli na waacha. Sasa mimi Mungu ninaamua kuwatumia nguvu ya kufanyaje wapotee. Maana yake Mungu anawapa nguvu ya wasiamini, wasikubali, wasielewe chochote, wawe wagumu wa mioyo. Mungu anawaacha. Anayofanya hivi ni Mungu. Endelea mama.
wauamini uongo.
Sikiliza. Nia yake Mungu anawapa nguvu ya upotevu ili waamini uongo. Yaani wanavyowaambia wote ndio, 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 ndio. Kila kitu ndio, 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 ndio. Hiki ni vile ndio, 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 ndio. Ila wanaimba Bwana Yesu ni Bwana, haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema ili wanaamini nini? Uongo. Lakini uongo kwao umekuwa ni kweli. Kwa sababu wana nguvu ya upotevu ndani yao. Uongo kwao umekuwa ni kweli. Ukimwambia mwambie achana na vitu kama hivyo. Sisi ndo wenyewe bwana. Sisi ndo wenyewe tuliotoka pale, tunajua. Hiyo ndo sisi ndo chimbuko. Amina. Unapokataa kweli, Mungu anakuwa adui yako na Mungu anakusupport. Kusupport nimeongea Kiingereza. Yaani Mungu anakusaidia upotee vizuri. Mungu anakusindikiza kwenda na we motoni. Yaani anakushika mkono kwa nguvu yake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, unakufa moto kwa Mungu. Nguvu ya Mungu ana nguvu ya upotevu ndio. Mungu anawapoteza watu ndio. Hatuna paka na nguvu ya wokovu. Mungu ana nguvu pia ya kupoteza watu. Mungu tunamuona katika uzuri sana. Mungu hatari. Mungu ni hatari. Sikiliza anachosema, ili wazidi kuamini uongo.
Manake hata wakiwadanganya, hiki kiplastiki ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, Yesu, mtakuja kubusu kwenye hiki kiplastiki, ndiyo Yesu. Mungu anaangalia, endeleeni. Sasa wengine wanajiuliza, sisi na ukubwa wote tulionao huu, Mungu anaweza kukubali twende motoni? Ndiyo, Mungu ameshaachilia roho ya kupotea. Uliza, vimeandika wapi? Amna. Hivi vitu mnavyofanya vimetolewa wapi? Amna. Hii mambo mnayofanya yameandika kwenye kitabu gani? Amna. Sasa kama hamna, vinafanya nini humu ndani? Atukuzwe Mungu aliyomtuma Kristo afe msalabani. Nimeyafanya ya kwangu, ni kwa ajili ya kila mmoja wetu kuamua atakachokiona. Naomba tusimame juu. Mungu katili kiasi hiki? Ndio. Mungu anakusukuma uamini uongo, uongo na wewe unaona ni kweli. Kakusukuma nani? Mungu. Mungu anamsukuma mtu, anamwaminisha mtu aamini hicho wanachosema, na mtu anakiamini kabisa. Unaona ni kweli, yeye anasema ni kweli. Mungu anasema sawa, amini. Malaika hiyo ndio pembeni yake, msogezeni taratibu mpaka mwisho wa yote mtu huyu anapotea, anakufa. Mungu kaua, Mungu hajaua, kwa sababu moyo wake umeumia kwa watu waliowaandalia wokovu na hawajaelewa, anaamua kuwa kikwazo kwao. Mungu ni hatari wanangu. Mungu ni hatari. Maisha yako ni ya thamani sana, na ndio maana Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya maisha yako. Wokovu bila matendo sio kitu. Wokovu ni matendo. Wokovu ni matendo. Wokovu ni maamuzi. Mungu atubariki. Sema kwa damu ya Yesu. Mungu wa rehema, Mungu wa baraka, Mungu wa utukufu, ninaomba rehema juu ya maisha yako katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nisamee Bwana Yesu katika hali yote ambayo niliyokuwa nikiiwaza katika mawazo yako. Niliwaza vibaya, niliwaza tofauti, nilijiona sifai, niliona siwezi kabisa mimi kufanikiwa wala kuendelea. Niliwaza mawazo yaliyokuwa tofauti na nguvu yako e Bwana. Nami jioni ya leo ninaomba rehema. Ninaamini ya kwamba Yesu ni nguvu yangu. Ninaamini ya kwamba utafanya na mimi mambo ya ajabu kuanzia jioni ya leo. Nisamee Bwana kwa mawazo potofu niliyokuwa nayo, mawazo ya maumivu niliyokuwa nayo. Hebu muombe Bwana msamaha. Mwambie Baba, naomba unisamehe. Yawezekana uliwaza kabisa hauwezi ukafanikiwa tena, hauwezi ukainuka tena, hauwezi ukafanya hicho tena. Ulikuwa unawaza kabisa hata mume wako hawezi akarudi tena. Manake haya yote yanafanya kwamba Mungu awe kama muongo. Hapana, Mungu ana nguvu. Mwambie Baba, niliwaza mawazo tofauti, niliona kama siwezi nikainuka tena, niliona kama siwezi nikasimama tena, niliona kabisa kama siwezi nikapiga tena hatua, nilikuwa nimeshavunjika moyo, niliona kama haiwezekani tena katika maisha yangu, mimi kuolewa, mimi kuoa, mimi kujenga au jambo lolote. Baba, ninaomba unisamehe. Mwambie Baba, ninaomba unisamehe. Mwambie Baba, nisamehe, samehe maisha yangu kwa sababu niliwaza tofauti, niliwaza tofauti, niliwaza tofauti, sikuona Bwana nguvu yako. Ninaomba unisamehe Bwana katika damu ya Yesu. Oh, rabashanda rabakamandurubo sekeba. Mwambie Baba, ninaomba unisamehe, samehe maisha yangu e Bwana, samehe kwa mawazo tofauti niliyoyawaza, samehe kwa mawazo tofauti niliyoyawaza, samehe kwa mawazo tofauti niliyoyawaza, samehe Mungu wa rehema, ninaomba unisamehe e Bwana katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Katika damu ya Yesu Kristo. Waanze kuwaambia Bwana, sema ninaamini wewe ni Mungu wangu, kuweza naweza. Ninatoka katika hali ya kutokuamini, naingia kwenye hali ya kuamini katika damu ya Yesu. Natoka kwenye hali ya kutokuamini, ninatoka kwenye hali ya kutokuamini tena watoto wangu, hali ya kutokuamini tena mume wangu. Yawezekana ulikuwa umeshakata tamaa kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi. Endelea sasa na kusema ninatoka kwenye hali ya kutokuamini, naingia kwenye hali ya kuamini, naingia kwenye hali ya kuamini, naamini, naingia kwenye hali ya kuamini, ninaingia kwenye hali ya kuamini, kuamini mambo makubwa, kuamini mambo ya Bwana, kuamini mambo ya Bwana, kuamini uwezo wa Mungu ni mkubwa. Ninatoka kwenye hali ya kutokuamini. Oh, ulijua ya kwamba utauawa, ulijua kabisa kuna mambo yatajitokeza, ulikuwa na mashaka, sijui kama nitaona watoto wangu au nitaona watoto wa watoto wangu, sijui nitakufa lini. Oh, hivi vyote vilikuwa ndani ya maisha yako. Oh, sema ninatoka kwenye hali ya kutokuamini, ya kutokuamini, ninatoka kwenye hiyo hali ya kutokuamini. Mungu wa rehema na baraka, ninachojua ni kwamba Mungu wa rehema na baraka haujanitia mambo ya kawaida. Endelea sasa na kupiga makofi. Unasema Bwana alinileta kwenye familia ili niwe kiongozi. Bwana alinileta kwenye familia. Piga makofi yako sasa, endelea kujitabiria, endelea kujitabiria. Ramasaka pa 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 pa. Jitabirie, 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 jitabirie. Endelea kujitabiria, jitabirie, jitabirie, jitabirie. Endelea na kutangaza. Oh, katika jina la Yesu, sitalaumu tena familia yangu, sitalaumu baba wala mama, sitawalaumu. Haijalishi Bwana, haijalishi kabisa. Yawezekana wewe, yawezekana kabisa katika maisha yako umezaliwa na babako akakuacha au mamako akakuacha, ukapitia maisha magumu. Yawezekana kabisa katika hilo wazazi wako wakatengana, ukashindwa kusoma au ukaolewa ukapata maisha mabaya. Oh, kuanzia leo usiwalaumu tena, usiwalaumu tena, usiwalaumu tena, usiwalaumu tena. Unasema Bwana aliruhusu niingie kwenye hiyo familia, Bwana aliruhusu niingie kwenye huo ukoo. Endelea kumwomba Bwana. Oh, tangaza, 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 tangaza katika jina la Yesu. Piga makofi yako, mwambie uitwe jina ambayo unaitwa wewe kwenye ukoo unayoitwa wewe. Oh, katika jina la Yesu. Shida sio ukoo wako, shida ni kwamba Mungu alipenda kabisa katika ukoo wako kuwe wachawi ili wewe uwashinde. Baba, mimi ni silaha ya uharibifu kwa ajili ya kuharibu silaha ya wale niliowakuta katika ukoo wangu. Endelea kutamka maneno haya, wewe ni silaha ya uharibifu. Yawezekana umezaliwa ulikuta wa babu zako wanaabudu mizimu, babu zako wanaabudu miungu mingine, lakini wewe tangaza, sema wewe ni silaha, wewe ni silaha ya uharibifu. Weka mdarabo sakapa, weka mdarabo sakapa. Ninachojua ni kwamba hata wale wachawi walio katika ukoo wangu Bwana aliruhusu wawepo ili kwamba mimi niwe kandarabo sakapa. Wao wanamtambulisha shetani katika ule ukoo, katika ukoo wangu, lakini mimi namtambulisha Yesu katika pia ukoo wangu. Tutaona kati ya Yesu na shetani nani atakayoshinda. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Weka mdarabo sakapa. Sitakufa kama mama, sitaharibikiwa kama mama, watoto wangu hawataharibikiwa kama watoto wengine. Weka mdarabo sakapa baba, weka mdarabo sakapa baba, weka mdarabo sakapa baba. Sitakuwa na nguvu na ndoa ya ugomvi kama ndoa ya babangu na mama yangu. Unakataa katika jina la Yesu, sitakuwa na hiyo ndoa. Unaomba na unakataa, wala haitafuatafuata watoto wako. Unaomba na unakataa. Weka ndarabo santa emandarabakaturia baba ikandarabo santa baba, tamka katika jina la Yesu. Weka ndarabo saka baba. Mungu amenileta katika ukoo kwa ajili ya mimi kushinda vita. Endelea kutamka hivyo, sema Bwana amenileta kwenye ukoo ili mimi nishinde vita. Bwana amenileta kwenye ukoo ili mimi nishinde vita. Bwana amenileta kwenye ukoo ili mimi nishinde vita. Mungu amekuleta kwenye hiyo familia ili wewe ushinde vita. Bwana amekuleta kwenye hiyo familia ili wewe ushinde vita. Wewe sio wa kawaida. Wale wachawi wasikonee tena, wale waganga wasikonee tena. Wewe ni mtoto wa Bwana, wewe ni mchori wa Bwana katika ile familia, wewe ni mchori wa Bwana katika ule ukoo, wewe ni mchori wa Bwana katika ule ukoo. Omba katika damu ya mwana kondoo. Wewe ni mchori wa Bwana katika ule ukoo, katika damu ya mwana kondoo. Piga makofi yako, endelea na kutamka, endelea na kutamka. Weka mdarabo saka. Kilichotokea mama hakitakutokea, kilichotokea baba hakitakutokea, kilichotokea ndugu zako hakitakutokea, kilichotokea watoto wengine hakitakutokea. Omba kwa jina la Yesu. Weka mdarabo saka. Ni kweli Bwana aliruhusu mimi John Dumpai nitokee kwenye familia katika ukoo wa machifu upande wa baba katika jina la Yesu Kristo, na nikapewa jina hilo, jina la wachifu kabisa. Mungu wa Rehema na baraka, jina la matamko. Oh, rabasaka baba. Lakini Bwana wa rehema, katika familia hiyo, katika familia hilo, katika ukoo ule, katika familia hiyo, weka mdarabosaka baba na jina kama hili hili, hili litakayoshinda. Ndio maana na washinda. Bwana ameliinua na mimi, weka mdarabosaka baba, amemfanya chifu. Mimi ni chifu kabisa katika uwezo wa Bwana, katika jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Weka mdarabosaka baba, hakuna roho zitanivuta, hakuna roho zitanivuta. Wote walionitangulia katika maisha yangu, katika familia niliyotoka, walioa wake watatu, wakaoa wake wawili, wakaa na maisha ya uzinzi, hayatanikuta mimi kwa sababu mimi sio wao, katika jina la Yesu. Weka mdarabosaka baba, weka mdarabosaka baba, weka mdarabosaka baba, weka mdarabosaka baba, weka mdarabosaka baba. Kama nilivyofika nikavuka mipaka, hivyo maisha yangu nimevuka mipaka na nitaivuka zaidi. Hakuna mpaka wote nitakaozuiliwa. Maisha yangu sio ya kawaida, maisha yangu sio ya kawaida. Omba katika jina la Yesu. Yekandarabosaka baba, ikandarabosaka baba. Piga makofi shujaa wa Bwana, piga makofi shujaa wa Bwana. Endelea na kutangaza, endelea na kutangaza. Weka mdarabosaka baba, weka mdarabosaka baba, weka mdarabosaka baba. Katika familia ya uchawi hii, katika familia ya uchawi hii, hapo ndio naolewa mimi, najenga majumba yangu, nitaishi hapa hapa katika hiyo familia, na wataniona mimi na wataona wao, wataona kile Bwana alichotenda. Ndipo Bwana akamwambia Musa, wale unayowaona hautawaona tena. Kumbe waliowaona kwanza na baadaye hawakuwaona tena. Tangaza kwa jina la Yesu. Weka mdarabosaka baba, mafanikio hapa hapa katika damu ya mwana kondoo, kwenye ukoo huo huo, kwenye familia hii hii, katika jina la Yesu Kristo. Mpaka mamangu mchawi atajua, mpaka babangu mchawi atajua ya kwamba ninamtumikia Yesu wa kweli. Katika jina la Yesu, sitazikwa kiuchawi, sitazikwa kiuganga, sitazikwa kiramli, katika jina la Yesu Kristo. Wewe mandarabosaka baba, andarabosaka baba, ekandarabosaka baba. Sema ninanyang'anya jina langu kwenye vinywa vya majini, kwenye vinywa vya majini. Sema najinyang'anya jina langu kwenye vinywa vya mapepo. Sema nanyang'anya, omba kwa imani. Sema ninanyang'anya jina langu. Weka mdarabosaka baba, nyang'anya jina lako. Sema ninalinyang'anya kwenye vinywa vya mapepo wanayopiga ramli, hawanayopiga ramli, hakuna mashetani yatakayonitaja. Ninanyang'anya jina langu. Weka mdarabosaka baba, katika chawi hawataona kwa jina la Yesu. Ninanyang'anya jina langu kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa neema akubariki na kutetee. Bwana Yesu akupiganie katika jina la Yesu. Maisha yako sio ya kawaida. Maisha yako sio ya kawaida. Jina lako litoke katika vinywa ya wapiga ramli katika jina la Yesu. Mizimu yote itakayoulizwa jina lako ikashindwe kulitamka katika damu ya Yesu Kristo. Jina lako linatamkwa mbinguni tu. Jina lako linatamkwa mbinguni tu. Na likitamkwa katika jina la Yesu Kristo katika ulimwengu wa giza, kukatokee matatizo makubwa yasiyoweza kurekebishika katika jina la Yesu. Kukatokee matatizo makubwa yasiyoweza kutengenezwa katika jina la Yesu. Wakishataja jina lako, inasema viwembe vikali vikapite kwenye midomo yao, vikapite kwenye ndimi zao, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe si wa kawaida, maisha yako sio ya kawaida. Wewe si wa kawaida, maisha yako sio ya kawaida. Katika damu ya Yesu ninaomba na kusema amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shika sadaka yako tayari, tumtolee Bwana. Siku ya kesho ndo tutakuwa na ya familia sasa. Yale tutaomba kwa ajili ya familia yetu sana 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 zaidi, na najua Mungu wa neema ni mwema katika yote. Baba, ninabariki sadaka uliyotupa katika damu ya Yesu Kristo. Amen.